Happy birthday.
Thank you, asante sana.
Bado tumeongeza mwaka lakini bado ni handsome vile vile.
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, katika performance zako ambazo unafanya, ni kitu gani ambacho unazidi kuimprove na kugundua kwa mashabiki zako kwamba bado mziki wangu upo katika masikio yao na bado upo katika mioyo yao?
Upendo wao tu mashabiki, mimi kwangu nachukulia ni kitu kikubwa, kwa sababu shabiki anapokuonyesha upenzi na upendo, basi hiyo ni baraka. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru presenters, DJs pamoja na mashabiki wote kwa kuni.
Tuje kutoa ngoma, tunakuja katika aina gani ya mziki ambao pengine hatutoki katika ladha zetu za mziki ambazo tumezizoea?
Sijaelewa nini?
Sasa hivi wasanii wamebadilisha ladha za mziki, tumeona na Dully Sykes sasa hivi tukisema tutoe ngoma kwa sababu ni legend, tutatoa ngoma kwa mfumo upi ambao tutakuwa tunatoka katika ladha za mziki wetu wa Tanzania?
Kuna wimbo nimetoa na Kusa juzi. Kwa hiyo tuombe Mungu, baada ya siku kadhaa unaanza kupanda polepole inshallah. Sababu sijatoa video, tushafanya video lakini bado hujatoka. Toka video na imani, na imani wimbo utaenda. Kwa sababu mimi sio malaika niseme eti nitoe wimbo utahiti. Sio kweli.
Hapo hapo katika collaboration yako na Kusa, Kusa ni msanii ambaye amekuja hivi karibuni, wewe ni legend. Wakati unafanya nao hawa collaboration, ni kitu gani ambacho unaona kwao wana passion na kitu gani ambacho unatamani kuwa unawaongezea wazidi kufika katika levels ambazo wewe umefika kwenye kuwafikia mashabiki?
Wanafanya vizuri, mimi siwezi kukaa kuzungumzia tofauti za watu ambao nafanya nao kazi. Sijaona tofauti kwao wala sijaona mapungufu kwao, na ndio maana nafanya nao kazi, kwa sababu vijana wa sasa hivi wanafanya mziki mzuri. Na ndio maana hata mimi unaona natamani kuendelea kufanya nao kazi. Kila siku tusitegemee chakula kimoja au zile spices moja, inabidi tuwe tunabadilisha zile spices tupate chakula ladha tofauti tofauti. Yes.
Of course, tumeona hivi karibuni Juma Nature pamoja na Inspector Haruni wamejaribu kurejesha ile ladha ya muziki wao wa zamani, wametoa video, mapokezi yamekuwa makubwa. Dully Sykes, una hits kubwa ambazo zimeishi na zinaishi mpaka kesho. Unafikiria pengine kufanya maboresho labda ya video, kuongeza vionjo, labda kuongeza beats, misuko tofauti tofauti katika upya kupitia zile kazi zako za zamani, mawazo kama hayo?
Naweza kufanya hivyo, lakini nitashirikisha kama nashirikisha vijana ili warudie zile ngoma zangu. Na ningetamani kushirikisha wenzangu wa zamani, lakini mimi napenda hasa huwa natamani kushirikisha hawa vijana. Yes. Wimbo wao nimeusikia, nimeupenda na ninao na nausikiliza. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaupenda ule wimbo wa Mzee wa Busara tangia namba 1, namba 2 mpaka hii namba 3.
Of course, Zuchu alionjesha kionjo kidogo cha kazi yako ya zamani. Kwa kuna tetesi kwamba ameingia studio Zuchu.
Nani?
Kilitembea sana kile kionjo ambacho alikionyesha pale. Kwa kuna tetesi nyingi sana kwamba tutarajie ile ngoma itarudiwa. Ni miongoni mwa hizo ngoma ambazo unataka kuwashirikisha vijana sasa hivi akina Zuchu na wengineo.
Mtu kama Zuchu yupo kwenye familia yangu. Mimi Wasafi ni familia, ni familia yangu. Nikitaka kufanya naye kazi naweza kufanya naye kazi muda wote. Watu wanataka tufanye ile, lakini kama nikiamua kusema leo nipige simu kwa Simba kumwambia kwamba nahitaji kufanya kazi na Zuchu, mara moja nafanya naye. Nikitaka kupiga simu kwa Tale kumwambia nahitaji kufanya kazi na Zuchu, naweza kufanya naye. Nataka kupiga simu kwa Salamu kwa sababu wale mimi ni familia yangu. Kwa hiyo muda wowote naweza nikafanya nao. Na sio wale tu. Vijana wengi mimi ni familia yangu. Yes.
Okay, sawa sawa. Tukisalia hapo hapo, Diamond pia ulisema kuna kazi, tutarajie kazi kubwa sana. Vipi ile mpango imefikia wapi?
Diamond tushafanya tayari. Ya Diamond ipo tayari. Yes.
Ni ya kwako au ni ya kwake?
Ni ya kwangu, nimemshirikisha Diamond.
Okay.
Yes.
Mambo ya video na nini?
Mimi naomba iwe asante dadi, nimechoka, naomba nikapumzike.
Dully hapo kwenye kupumzika, niendelee kukupongeza kwa kuzaliwa pia, lakini kuna siku AY alizungumzia swala la Dully Sykes, tumpe vyeo vyake mapema.
Inshallah. Okay, shukrani.
Naamini nyinyi huwa mnakaa mnapiga story nyingi, na naamini huwa wanakuambia kwenye vyeo vyako. Labda ungetuambia ni vyeo vipi ambavyo AY anatamani Dully Sykes leo hii aweze kupewa.
Ungemuuliza AY sasa, afu atakwambia.
Wewe Salomeana.
Asante.